Na kuidhinishwa na bunge la Kiambu. Jaji Abigail Mshila aliyeketi katika mahakama kuu ya Kiambu alisimamisha bunge la kaunti hiyo ya Kiambu kujadili hoja iliyofadhiliwa na mbunge wa wadi ya Riafai Hezron Gachui kwa amri inayosubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na wawakilishi wadi walioteuliwa Rahab Mwaura, Tabitha Wangoi na Alice Kamau. Bunge la kaunti na spika wa kaunti hiyo Charles Thiong'o wameorodheshwa kuwa washtakiwa katika kesi iliyowasilishwa Jumanne na ambayo kutajwa kwake kumepangwa Februari mwaka ujao.
There is a valid court order that has been issued by a court of competent jurisdiction. There are arguments for or against the court order. The much we can do now is possibly for the parties who are involved to take steps to either vacate the order or to have any other issue to have that order valid. Otherwise, with the order in place, remember, it would not be within our mandate as a county assembly to say that we can proceed with business that the High Court has said explicitly that orders has been issued against that business.
Recently, some elected members have brought a motion in the House that we are not supposed to be voting. That is very traumatizing, and it's even denying us our powers as women, as youth, and as even people with disability.
Na ninaangazia tena taarifa ile kutoka eneo la Kilifi ambapo shirika moja la